Mambo vipi sister?
Poa.
Unaendeleaje?
Fresh.
Familia iko vipi?
Salama.
Bwana, siku nyingi sana.
Salama tu.
Labda una maneno machache ya kutuambia kwa maana ni siku nyingi hatujakutana.
Ah, sina maneno mengi. Sema niliwamisi tu.
Okay, Januari to December umeonaje mwaka mzima?
Iko fresh.
Iko fresh.
Mm.
Okay. Moja kwa moja bana tuulize tu kwa maana ni muhimu pia kila mtu anatamani asikie anayekutazama sasa hivi. Vipi mitandao imetema mambo mengi sana ambayo naamini wewe mwenyewe unaifuatilia na kila siku naona. Tutamani tujue, sijauliza lakini naamini unaelekea huko kwenye swali. Vipi mazingira yakoje, ujauzito ilikuwaje?
Sijakuelewa. Sijakuelewa unamaanisha nini hapo?
Yaani ni kwamba nataka nijue mahusiano mpaka kuja kupata ujauzito ilikuwaje?
Ilikuweje? Yaani sikuelewi. Si ni fresh tu, kwani mahusiano hadi mtu aje kupata ujauzito na kweje? Sina kwa tu fresh.
Okay. Hamna noma, lakini kuna kitu ambacho nitamani nijue.
Tunakubaliana au nini?
Vipi kwanza kwenye tumbo lako nani?
Mbona hilo swali kila mtu analiuliza sana, mnataka mjue nini sana?
Unajua kulingana na brand yako famous ambayo uko nayo kwa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu ni kitu ambacho ni muhimu pia tujue. That's why tumekuja hapa, tumekutafuta, tamani tupige story tujue bana shemeji yetu, sister yetu ni hivi, mwanetu ana hivi, kama hivyo yani tamani tujue vipi ujauzito wa nani?
Cheke kwanza. Ujauzito ni wa nani?
Yeah.
Yaani unajua hayo maswali kila siku mnaniulizaga yani hadi nashindwa gani wajibu nini? Kwani mwenye ujauzito nyinyi hamjui au mnataka tu kunichoresha?
Hamna, ni kwamba hatujui, that's why tunauliza yani.
Ah. Poa. Mwenye ujauzito sio lazima kumtaja.
Okay.
Maana unajua kumtaja taja sometimes watakuja kujiona kama yani mi huwa kitu ambacho nasisitiza.
Yeah.
Subiri siku ambayo nipo naye ndio mje mniulize swali kama hilo. Mimi siwezi nikajitapatapa tu watu waje kuona anadanganya, sijui anajitapa tu pale, ila sio.
Ila ni kwamba yuko hapa hapa nyumbani kwetu.
Yupo.
Kwa kusema kwamba kujitapa timini kwamba kuna ukubwa fulani ambao upo hapo, kwa kusema kwamba nikiongea hivi na kuna jitapa timini kwamba ni mtu mzima, ni mtu mkubwa sana hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Au imekaa vipi? Sijaelewa mimi.
Ni mtu mkubwa anajulikana tu hapa. Yaani nikimtaja tu lazima kila mtu amfahamu.
Okay, tudokeze basi kidogo.
Sio lazima.
Sio lazima. Okay, na ilikuwaje mahusiano yako first time kukutana naye hadi kudeal na hiyo kitu hapo?
Ni story ndefu sana. Kwanza kuelezea mahusiano yalikuweje hadi tukafikia hapa.
Muda upo kidogo, unaweza kuongea kwa kusikia.
Hamna bana.
Okay? Na kitu ambacho unajua tuko live na kila mtu anakutazama, ni hiyo tunataka tujue chanzo chachu na ilikuwaje mahusiano ya before, labda tunote kuna mtu ambaye ulikuwa naye, ulikuwa unaishi naye zamani, ndio labda sasa hivi ameweza kufanya kitu kama hicho ambacho uko nacho sasa hivi.
Ni mtu ambaye nilikuwa naye zamani tu.
Ukisema hivyo mtu ambaye ulikuwa naye zamani, tushatagi kuna watu wawili, alikuwa ni Frenxion na Bob GM. Tuambie.
Eti ni watu wawili. Sio wawili, ni mmoja.
Ni mmoja kati ya hao ambao nimewataja hapo.
Eh.
Ni nzuri sana. Tuambie basi tujue tu moja kwa moja, tuweke wazi, yani ni fulani niko naye ikatokea hivyo.
Ah, inaboa bana.
Inaboa kivipi yani?
Kumtaja.
Inaboa kumtaja. Okay, lakini pia tulitamani sana. Unajua ni kitu ambacho mtu ukiwa famous ikitokea hivyo kila mtu anakuwa na shauku. Sabrina bana na Bob GM, maybe Sabina na Frenxion ilitokea ujauzito akaja akajifungua shemeji yetu bana, mambo yani mambo kemkem, tutamani tujue, tuambie mwanangu.
Mtajua tu yani, kwani sio kitu cha kujificha wala hatujifichi. Yani watu msizani kwamba eti najificha mi sitaki kuongea ukweli, hamna. Sema nataka kuongea ukweli siku nikiwa na huyo mtu, ye mwenyewe ajitambulishe, mimi ndio mwenye huu mzigo na mke wangu huyu, sijui ni nani.
Okay.
So mi lazima tu nianze kusema sijui oh, yeye ndio mwenye mimba sijui na nini.
Kwa nini labda ukisema ni kitu ambacho mlipangilia kusema labda yeye alikwambia usiweki wazi au ni wewe peke yako ndio umeamua nisiweki wazi?
Mi ndio sitaki tu,
Ila yeye kwa upande wake simu zikiita mnaelekezana, mwanangu weka wazi.
sijui.
Haujui vipi sasa wakati mahusiano ni ya kwenu?
Sijui vya kwake.
Ila kwa unapoongea hapo ni kama hakuna mawasiliano kati yako wewe na yeye.
Hamna, mawasiliano yapo tena sana.
Nimekuuliza before umesema kwamba hujui, yani mawasiliano yanakuwa yapo.
Sijui yeye anapanga nini kuhusu kuongea ukweli.
Okay.
Sio kwamba eti hatuko sawa. Usawa upo. Ila sijui yeye anaweza akawaambia nini na anapanga nini kuambia.
Okay.
Sio lazima sasa mimi nianze kujipendekeza sana kuongea ongea nje kuonekana muongeaji sana.
Okay, kwenye kuianza mwanzo lazima tupate ya pili mpaka ya mwisho. Jibu litoke kwako, then tumfuate yeye tujue blaza ilikuwaje hivyo na hivyo. That's why tunakuuliza hapa kila muda nitauliza swali ni hilo. Tunatamani tujue nani kati ya wawili, kati ya Bob GM na Frenxion.
Yaani unanichekesha sana. Swali hilo hilo. Haya, endelea kuuliza.
Kwa hiyo imekaaje? Mbona kama inaboa sana hivi?
Aiboi. Sema ni hivyo tu, sitaki tu kuongea.
Unataka kuongea? Okay, basi sawa, hamna noma, lakini unajua dugudugu siku zote lazima tuimalize kwa mzizi wa fitna wanavyosema wenyewe Waswahili. Ingekuwa ni njema sana wangekusikia mashabiki zako, na sisi upande wa familia tungesikia shemeji yetu nani?
Wanajua.
Wanajua.
Wanajua shemeji yao nani.
Sisi hatujui, wanaojua ni wengine, labda familia kwa ndani.
Wanajua, sio lazima niongee. Yaani kabla sijaongea wanajua tu ni fulani.
Kwa hiyo tunosi ni mtu ambaye ulikuwa naye wa mwisho kwenye mahusiano kati ya wawili ambao tuliwataja.
Mtajua sasa nyie. Mimi sijui kama mtanoti vipi? Haya, sijui.
Hujui kabisa. Okay, basi salamu kwa yeye.
Namsalimia tu.
Unamsalimia tu. Vipi, mbona kama kuna kitu kiko poa hapo katikati hapo, kama kuna kitu kiko poa kabisa.
Ni nini hakiko poa?
Ni kama hutaki ku show love kwake, kama mko kwenye mahusiano, simu zinaita kila siku. Ni kama unamkataa yani kipande fulani kwa maongezi yako.
Sio kwamba namkataa na siwezi kumkataa, maana ndio baba wa mtoto wangu. Sasa nikimkataa nimpende nani?
Okay. Na ilitokeaje mpaka ukaa nyumbani sasa hivi hujaenda kwake?
Sitaki tu kwenda kwake.
Kwa nini?
Nimeamua.
Nimeamua. Kuna kitu kipo hapo, tuambie.
Ni maamuzi tu.
Ni maamuzi. Unahisi labda kwa umri wako na brand yako ambayo uko nayo ilikuwa ni sahihi kukaa nyumbani, kujifungulia nyumbani?
Brand na mimi au ujauzito nini havihusiani na mambo yangu ya nyumbani.
Okay. Issue kubwa sasa tunatamani tujue vipi alikataa labda mwanangu mimi sitaki, imetokea ni bahati mbaya sitaki uje nyumbani.
Amna.
Vipi sasa?
Kukataliwa hivyo hapana. Hajakataa wala mimi tu, mimi ndio sitaki kwenda tu kwao. Labda nikitaka hata sasa hivi naweza nikaenda, ila tu sitaki kwenda.
Kuna hiyo kwa nini hapo kwa muda wote ambao umekaa nyumbani?
Kwa nini? Kwa nini ya nini sasa?
Inafurahisha sana yani, unajua ni kitu ambacho tulitamani pia tukukute huko kwake, lakini ni miezi kadhaa sasa hivi haijatokea.
Na sitoenda tu.
Tumekuja tujue utaenda kwa nini?
Kwani kwetu afiki? Si anafika, sio lazima mpaka niende kwao.
Tunaitaka ndoa moja kwa moja, familia tunaishi ndani wote.
Ndoa. Subiri nitaiona.
Lini?
Sijui.
Hujui. Hujui kwa nini sasa ni tuelekeze mami, unajua ni muhimu pia, labda kwako unachukulia ni kitu ambacho hakitoi mfafanuo kwa watu ambao wanafuatilia kila siku mambo yako.
Ni kweli. Lakini si unajua yani kuna familia na kuna hayo mambo sijui ya kazi.
Ndio.
Wafikiri tu hivyo, ila mimi mwenyewe nimeamua tu sitoenda, basi siendi.
Basi uende. Kuna kitu ambacho kimekuja akilini kidogo ni kwamba nahisi ni labda ilitokea issue ya yeye kuwa na wife, that's why hujaenda. Kama tukiangalia nyuma kidogo ya mahusiano yako, kuna mtu ambaye ulikuwa uko naye Ilitokea akaja kukaa na mke ndani kabisa na mwingine till today yupo single. Nimenotice kwa upande wa mtu ambaye yuko na wife ndani ni kwamba inawezekana maybe ni upande huo ndio maana hutaki kwenda kwake kuishi. Ana mke labda.
Shida sio kuwa na mke au kutokuwa na mke. Yaani kuwa na mke ni kitu cha kawaida sana. Sababu mimi sio wa kwanza labda kuua eti nimechukuliwa mtu mwingine ndio nishindwe kwenda kwangu.
Okay.
Hamna. Hayo ni mambo mengine ya familia.
Ila kiukweli ni kwamba yupo na wife. That's why hujaenda.
Ah, yaani wewe. Ah, yeah, na wife.
Ni hivyo? Okay. Bana, tumejua bingo ni hiyo hapo, ni mwenyewe Mnyamwezi Frenxion. So tuendelee na hii hapa ni Alobo Vibes TV, tujue mwanzo mwisho ilikuwaje chachu bana mpaka familia ku delete kusema kwamba bana mwanetu uendi kule, au ni yeye mwenyewe ndo kasema mwanangu, gharama imekuwa nzito sana, ukija wewe utakuja kubania. Vipi, tuambie.
Eti nikija mimi nakuja kubania kwa sababu yule wa kule ana mzigo gani labda.
Okay. Ni kama kuna jealous katikati, wanawake mna mambo mengi. Vipi baada ya kutokea hivyo, alikupigia simu ye wife wake upande wa kule ambaye anaishi naye ndani, labda mwanangu umezingua ni hivi na hivi, shosti shoga sijui na nini, sitaki nikuone hapa, labda ilikuwa ni hivyo, niambie.
Hamna, hamna. Hajawahi kunipigia simu kuhusiana na hayo mambo, labda eti tuongelee kuhusiana eti sijui oh usije nini na nini.
Okay.
Hivi anaanzaje tu mke mwenzangu yani kuniambia tu hivyo? Kwa sababu yeye sio wa kwanza. Yeye sio wa kwanza kuchukuliwa mwingine. Labda tuseme sio kwamba kuchukuliwa, mimi amenikuta.
Okay. Amekukuta.
Amenikuta. Maana mimi ndo nilipaswa kuwa pale. Ah, yani tu sitaki tu kwenda pale kwa sababu kuna mambo mengi mengi.
Okay, nimesikia yeye alikukuta. Before ulikuwa wewe wa kwanza, lakini wa pili akaja akapewa nafasi kubwa kuliko wewe. Ilikuwaje hapo kati hapo? Kwa hiyo nafasi kupewa mtu mwingine?
Nilikuwa sipo.
Ulikuwa upo. Kivipi, mlikorofishana kwa muda fulani, akachukuliwa mtu mwingine akawekwa pale?
Hamna, kuna maradhi tu alitokea.
Okay.
Kuna mtu nilienda kumpeleka huko ambapo nilikuwa nilikuwa sina nguvu za kutoka kule nje huko.
Okay.
Kwa mazingira yalibana kama hivyo. Ibidi niache.
Yalivyobana mwanako akakufanyia mambo ambayo sio fresh. Okay, siku umesikia simu ziliita ukamwambia vipi? Mwanangu nimesikia ni hivi na hivi. Ilikuwaje?
Kawaida tu.
Kawaida.
Kaamua mwenyewe.
Kaamua mwenyewe.
Mimi nifanyeje?
Okay, kwa kile ambacho unaelewa kidogo kuhusiana na mahusiano, vipi ukitoka wewe mtu mwingine akachukuliwa, kwako imekaaje kwa kufikiria kusema kwamba kwa nilivyokuwa naishi naye isingekuwa kawaida ya kunifanyia hivi?
Ah, ni siri sana, yani labda itakuwa tulikuwa wote wawili. Tulikuwa tu hatujuani.
Okay.
Na akaamua labda kuona mimi sipo, yule yupo tayari akamchukua.
Lakini kipindi mnaishi naye kwenye mahusiano, hiyo mada ilikuwepo ya kusema kwamba bana, tukishukuru Mwenyezi Mungu, ikitokea kesho kesho kutwa utakuwa wife ndani, au
Ah, ilikuwepo.
inaboa au vipi? Mbona kama unaongea kwa